Hofu imewakumba wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya viwavi jeshi kuvamia mashamba yao na kula mimea. Wizara ya Kilimo inakisia kuwa viwavi jeshi watasababisha upungufu wa chakula kwa asilimia 30.
Katika shule ya msingi ya Mkuyu, eneo bunge la Cherangani, huenda ukadhania uwanja huu umefyekwa, lakini la, ni makali ya meno ya viwavi jeshi. Utawapata wazazi wakijaribu kuwafukuza viwavi jeshi hao kwa kuwakosesha baadhi yao unga.
Mimi mapato yangu nakuanga kwa hii grao. Unaona hii grao hii? Hapa nafyekanga nyasi na huo nafyeka nyasi. Sasa mimi nashangaa wadudu wamekuja kuangamiza kila kitu.
Japo utawapata wakulima wakiendeleza shughuli za upanzi, baadhi tayari wamekata tamaa kuendeleza kilimo baada ya mimea yao kuliwa na viwavi.
Imekuwa kweli tulinunua mbolea kwa bei kali sana 6,000, na kwa last week kuna wadudu walikuja kwa hii shule, na by the way sasa wamevuka kutoka shule wameingia kwa mashamba ambayo mahindi already yamepandwa, na already najua itatuadhiri sana kwa sababu tuliumia kununua mbolea bei kali na pia kuingiliwa na wanyama ambao hata tuwajua wametoka upande gani.
Hayo mahindi venye yamekatwa, naona pia nikipanda tena bado tu nitaumia, na hiyo uwezo hatuna hivyo, na maisha nayo unaona imepanda juu, so tunang'ang'ana tu, lakini hawa wadudu nao wanakuja wanatuangamiza.
Wenyeji wanasema tayari wamepoteza zaidi ya ekari 50 katika eneo hili pekee, huku wakihofia huenda uharibifu zaidi ukatokea iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa.
Kama kuna maharagwe haiguzi maharagwe, inakula tu mahindi, lakini kwa uwanja inakula nyasi, kuonyeshana ni kama lishe yake ni nyasi na mahindi. Sasa naona kama serikali ingeweza tu kutusaidia, ingekuja ipige dawa kwa huu uwanja, kwa sababu kweli uwanja una nyasi nyingi.
Wizara ya Kilimo ikisema kuwa huenda kero la viwavi ikapunguza mazao kwa asilimia 30, japo inafanya hima kuhakikisha wakulima wanapata dawa za kupambana na viwavi hao. Japo wakazi wa eneo hili bado wanaendelea kutekeleza shughuli za upanzi, hatima ya mimea yao bado haijulikani kutokana na uvamizi wa viwavi jeshi katika eneo hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Makoi, kaunti ya Trans Nzoia.